Kuvutia. Sijawahi kwenda shule isiyo ya kawaida kama hii, lakini nina hamu ya kuona jinsi masomo yanavyoendeshwa hapa. Lazima nipate darasa langu haraka. Darasa la hesabu. Ninapenda hesabu. Twende darasa la hesabu. Sio kosa langu. Mpini uliunganishwa vibaya.
Siku njema. Eva, unafanya nini hapa? Ingia darasani haraka. Kutana na mwanafunzi wetu mpya kila mtu. Eva.
Habari, Eva. Kwa nini mwanafunzi mpya alikuja bila sare yake?
Hilo ni la kushangaza.
Sawa, tu wakaramu kwe.
Oh, ndio, labda tutakuwa marafiki.
Unataka kucheza?
Hapana, asante. Nataka kuzingatia somo.
Watoto, ni wakati wa kujiandaa kwa somo.
Sawa.
Naweka vifaa vyako pembeni. Vizuri, leo tuna mtihani wa hesabu.
Asante, napenda mitihani.
Hapana, hapana, hapana. Eva, hapa, chukua hai.
3 jumlisha 2 ni sawa na 5.
Karatasi hii ya mtihani ni isiyo ya kawaida, lakini nitajitahidi kupata alama nzuri.
Sawa, muda umeisha. Ni wakati wa kuwasilisha mitihani yenu.
Natumai nilifanya vizuri kwenye mtihani wangu.
Kwa heri, mwalimu.
Tuonane, mwalimu. Kwaheri.
Karibu kwenye kantini ya LEGO isiyo ya kawaida kabisa.
Watoto, daima osha mikono yako kabla ya kula. Huweka mbali vijidudu na hukusaidia kubaki na afya.
Ungependa nini leo?
Ningependa supu ya miso, roli ya sushi ya California na donati moja, tafadhali.
Sawa.
Asante.
Furahia.
Ningependa supu ya miso, kipande cha pizza na ice cream. Furahia chakula chako, Dasha.
Ningependa sushi ya tempura, cheeseburger na hot dog. Asante.
Ningependa kitu kinachofaa zaidi kwa kiamsha kinywa. Utanipendekezea nini?
Vipi kuhusu toast na siagi na mayai?
Sawa, hiyo inafaa. Hiyo ni nzuri, lakini una kitu kingine ambacho naweza kushiriki na wenzangu? Hiki ndicho nilichohitaji. Nadhani nitahifadhi pizza kwa ajili ya baadaye. Naweza kukaa nanyi?
Hakika.
Mnalaje hiki? Hii haifai kuliwa. Nina kitu bora zaidi.
Hi, ni nini?
Voila! Inaonekana tamu. Nilitumia unga, maziwa na mayai kutengeneza hii. Jisaidi.
TMU.
Wakati wa vinywaji.
Subiri, Alex, hiyo ni mbaya sana kwako. Nina kitu bora zaidi. Jamani, angalia, ni juisi ya raspberry na blueberry. Nilitengeneza asubuhi hii. Blueberry na raspberry zina vitamini nyingi. Zinakupa nishati na kukufanya uwe na nguvu. Furahia. Kwa kweli, bado nina nyingine. Jamani, hapa kuna pipi za gumi kwa ajili yenu.
Asante, Eva.
Karibu sana, jamani. Habari mwalimu.
Habari mwalimu.
Habari mwalimu.
Somo la leo ni la kufurahisha sana kwa sababu mtaweza kuchagua mradi wenu wenyewe wa sanaa.
Nitatengeneza mpangilio mzuri wa maua.
Mimi pia.
Ninapenda maua.
Kazi ya leo ni ya kuvutia sana. Nataka kutengeneza kitu maalum. Hivi karibuni nilitembelea Paris na nikaona mchoro wa Mona Lisa, na nitafanya kitu kinachoongozwa na huo.
Muda umeisha, ni wakati wa kuwasilisha kazi zenu. Hili ni chrysanthemum. Yanakuja katika rangi nyingi: njano, pinki, nyeupe na hata kijani. Yanachanua katika msimu wa vuli wakati maua mengine mengi yanakoma kukua.
Hili ni plum blossom. Yanachanua mwishoni mwa msimu wa baridi.
Hii ni orchid. Yanapenda maeneo yenye joto na unyevunyevu. Yanakuwa kwenye misitu, milima na hata kwenye miti.
Nzuri sana. Dasha, Alex, Alice, hiyo ni aongeza. Nilitengeneza kazi hii ya sanaa iliyoongozwa na mchoro wa Mona Lisa, iliundwa na Leonardo da Vinci. Hana nyusi zinazoonekana wazi. Tabasamu lake linaonekana tofauti kutoka pembe yoyote. Wakati mwingine furaha, wakati mwingine inakuwa makini.
Eva, hii ni ya ajabu. Aongeza, ongeza, ongeza.
Habari njema wanafunzi, na karibuni kwenye darasa la sayansi. Leo tutasoma miundo ya madini inayoonyesha uzuri wa asili.
Tazama hii.
Ah, wow, Kayu.
Mwalimu, niko tayari kuchunguza kioo changu.
Nzuri sana, Eva. Na unaweza kutuambia nini kuhusu kioo chako?
Hii ni rhodochrosite ya rangi nyekundu pinki. Rangi yake inatokana na manganese, chuma maalum ndani ya kioo. Pia inaunda mistari au miduara mizuri ndani ya jiwe na inapatikana katika maeneo kama Argentina, Peru na Marekani.
Niko tayari. Hii ni tangerine quartz. Imefunikwa na mipako ya machungwa asilia kutoka kwa chuma. Tangerine quartz inapatikana katika maeneo kama Brazil.
Hii ni fluorite ya buluu. Inachukua maumbo ya kuvutia kama vile vipande vya mchemraba.
Mimi. Hii ni amethisti ya zambarau. Inaweza kuwa nyepesi au zambarau nzito na ni aina ya quartz.
Ajabu, kazi nzuri. Wote mnapata A.
Habari, watoto. Karibuni kwenye darasa la P. Leo tutacheza mpira wa miguu.
Ndiyo, goli.
Buibui, mwalimu, msaada.
Tazama, amaipata.
Nimekupata, buibui, wewe mjeuri.
Hebu tujifurahishe.
Karibuni kwenye somo letu la paleontolojia. Leo mtawasilisha miradi yenu ya dinosaur. Lakini kwanza, ningependa muonyeshe mfano huu wa fosi ya Tyrannosaurus rex. T-Rex ilikuwa kubwa hadi futi 40 kwa urefu na ilikuwa na taya zenye nguvu na meno makubwa. Mikono yake ilikuwa midogo, lakini bado ilikuwa mvamizi mkali. Tyrannosaurus rex aliishi muda mrefu uliopita, kama miaka milioni 66 iliyopita.
Ningependa kuwasilisha mradi wangu kwanza.
Endelea, Alice. Tuonyeshe ulichotuandalia.
Hii pia ni Trek.
Nimechagua dinosaur huyu kwa sababu ni kipenzi changu. Alikuwa mmoja wa dinosaurs wakubwa waliokula nyama duniani.
Hii ni Ankylosaurus. Alikula mimea tu kwa sababu alikuwa mnyama mla mimea. Jina lake linamaanisha mjusi aliyefungamana kwa sababu alikuwa na sahani za silaha. Alikuwa na mkia mkubwa wa aina ya klabu ambao aliutumia kujilinda.
Hii ni Equinox. Alikuwa dinosaur mdogo karibu na ukubwa wa paka. Alikuwa mla mimea na alipenda kutafuna majani laini.
Haya ni pterodactyl. Ah, hapana, hii ni nini?
Ni kubwa sana.
Je, kuna mtu anaweza kufanya kitu?
Labda fimbo ya kichawi itamsaidia kurudi.
Ah, ndiyo.
Eva, nenda ofisi ya mkuu wa shule sasa.
Mimi sikufanya chochote.
Habari, ndiyo, huyu ni mkuu wa shule ya LEGO. Uhu.
Habari, mkuu.
Habari, Eva, tafadhali kaa chini. Eva, kilitokea nini leo katika darasa la paleontology?
Kwa hiyo tulikuwa tunawasilisha miradi yetu, lakini ghafla dinosaur wangu alikuwa mkubwa na kuanza kuruka ndani ya chumba, na kwa kweli si kosa langu. Sina uhusiano wowote nayo.
Najua wewe ni mwanafunzi mzuri na ninakuamini unaweza kwenda nyumbani sasa, na natumaini hili halitatokea tena siku zijazo.
Asante mkuu, nami pia natumaini haitatokea tena.
Uwe na siku njema, Eva. Kwa heri.
Nimefurahia sana siku yangu katika shule ya LEGO leo, na sasa ningependa kuwa tayari zaidi wakati ujao.
Habari za asubuhi, darasa.
Habari za asubuhi, mwalimu.
Habari za asubuhi wote. Ha, nini kinaendelea?
Eva, siku ya mada ya LEGO ilikuwa jana.
Samahani, watoto, daima zingatia ratiba yako na hakikisha kila kitu, na usiogope kujifunza kitu kipya, kwa sababu unapokuwa tayari, kila kitu kinaonekana kuwa cha kufurahisha na kuvutia zaidi.
Umesema vyema, Eva.
Habari, wanafunzi.
Habari, mwalimu.
Habari, mwalimu.
Habari, mwalimu.
Makini darasa, mpokee mwanafunzi wetu mpya, Alex.
Hujambo wo.
Yeye ni mdogo kabisa.
Ndiyo, wewe ni kama pengwini mdogo kabisa.
Watoto, muwe na adabu. Makini darasa, nani anaishi kwenye msitu wa mianzi?
Mimi, najua.
Mimi.
Nick Hague, mimi, najua.
Wewe Alex?
And I panda.
Sahihi, Alex. Ni hisia gani haipo kwenye picha?
Hapa juu, mimi.
Mimi, hapa juu.
Wewe Alex.
Furaha.
Sahihi, Alex.
Jamani, kuwa wema.
Yule mwanaume anambeba nani mgongoni?
Najua, najua.
Najua, najua.
Tafadhali nichague mimi. Najua, naweza kujibu. Mimi.
Jibu, Alex.
Mtoto.
Sahihi, Alex. Hongera, umefanya vizuri.
Nai. Poa.
Nani amefanya hivyo?
Samahani.
Alex, njoo kwenye ubao.
Sawa.
Nimekamilisha.
Wakati wa chakula cha mchana.
WWACA.
ACR.
Wewe ni yangu.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Nitakufundisha. Inawaka sana. Ha. Aha, Wezo. Ni muda wa kufanya kazi. Bado.
Nini?
Mieleka ya mikono.
Sawa. Nini?
Tuwe marafiki.
Am hum, am